Zinatumia umeme, kuna umeme wa sola, umeme wa kawaida, hata power bank pia inaweza kufanya kazi kwa hii jiko. Hata ukiunganisha betri ya simu kifunga kwa hizo nyaya au nani, betri mbili za Tiger zinaweza kufanya kazi. Huwa cha kwanza hapo tuna bonda bonda vipande vya tofali, tunaweka humu katikati, tunaweza tukafikisha kama hapa. Hapo tayari tunakuwa tulisha connect umeme wetu. Alafu kinachofuata tunachukua mkaa wa moto au unaweza kukonga kawaida juu ya zile tofali. Alafu tunachukua kama ni chenga chenga za maganda ya mise kama mnavyoona ya hapa. Huyo ni mkaa tunayotengeneza kwa maganda ya mise.
Wa majiko haya ambayo yanatumia mkaa kidogo sana pamoja na nguvu ya umeme. Na SIDO tumefurahishwa na ubunifu wake na tumekuja hapa kumtembelea, lakini pia kuona namna gani ambapo anaweza akapiga hatua kutoka hatua hii alionayo. Na kwa bahati nzuri katika majadiliano yetu tumekubaliana kuwa tumempa fursa ya kushiriki maonesho ya kitaifa ambayo ni maonesho ya pili kwa upande wa SIDO ambayo yanafanyika katika mkoa wa Singida kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 9 mwezi wa 10. Na kimsingi tumeona ni vyema yeye pia aweze kushiriki kuonyesha ubunifu wake katika utengenezaji wa majiko haya. Na SIDO kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tutaendelea kushirikiana naye kuona kwamba anapiga hatua hii alionayo. Mwanzo huu ni mzuri kwa sababu majiko haya kwanza yanatumia mkaa kidogo sana, lakini pia ni katika utaratibu huu huu wa kuweza kupunguza matumizi ya nishati. Kwa hivyo tutashirikiana na taasisi nyingine kwanza kuendelea kumsupport, lakini pia kuona changamoto ambazo anakabiliana nazo. Moja ni moja kwa moja mtaji leo nao ni kidogo. Na SIDO tuna mifuko ambayo tunasaidia wajasiriamali kwa upande wa mikopo. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tutampa mkopo ambao utakaomfaa ili aweze kuongeza biashara yake. Lakini hii pia itaendana na msukumo wa soko la bidhaa zake. Na ili kusukuma bidhaa zake ziweze kununulika na kufahamika kwa Tanzania, tumechukua fursa sasa ya kumsupport kuweza kufika katika maonesho ya kitaifa ambayo yanatarajiwa kufanyika mkoani Singida. Lakini pia nimekuja na wataalamu wa mambo ya teknolojia kutoka SIDO Kigoma. Mainjinia hawa wataweza kumshauri kuona ni wapi aweze kuboresha ili bidhaa yake hii iweze kufikia viwango ambavyo vinakubalika katika soko la Tanzania. Moja ambayo ni tengenezwa kuna majiko ya mkaa moja kwa moja
Na nimefurahishwa na ujio wa kiwanda cha hapa mkoani Kigoma SIDO kwa kuweza kunisapoti na kuweza kuja kunitembelea na kuona ubunifu wangu ukoje, na kwa kweli nimejisikia vizuri, nimefurahi sana na wamenitia moyo kwamba hii kazi wataweza kunisapoti ili niweze kufika mbele zaidi na kuweza kuboresha hii kazi yangu, kwa sababu kulingana na mtaji tulionao au na misukosuko tunaipata kwa hii kazi, wamesema kwamba tunaweza kushirikiana, watanisaidia mpaka tutakapokuwa tumefika mbele na tuinuke kiuchumi.
angalia kawaida, lakini pia tumefanya hapa kutokana na hapa tumejifunza kusema changamoto kubwa leo watajionea mwenyewe na yeye lakini tutapoti kwa sasa kwa habari nyingine hiyo ni oda lakini kama Kigoma kama wenyeji wake tutakuwa uwezo kufikia soko.
Na ninashukuru sana kuwaona hapa na wameniinua na kusema kwamba lazima wataendelea kunitembelea kwa sababu wamekuja na mbunifu mwingine wa kuweza kusema kwamba hii teknolojia yetu ni nzuri sana, ataweza kuisupport kwa sababu aliona jinsi tunavyoweza kutengeneza na kuweza kutuinua juu, tutumie teknolojia nyingine nzuri ili watu iwafikie watu wengi waweze kuchukua hizi bidhaa zetu na wazitumie.
Kimoja kwanza kwa haraka kutupa pesa tunafunga tangaza tena kwenye vyombo vya habari.
Huwa changamoto tulizonazo hapa kwa hizi kazi zetu, cha kwanza ni sehemu tunapochukua huu udongo wa ufinyanzi, sababu tukija kuangalia tunachukua kwa mashamba ya watu. Wanaweza kusema kwamba baada ya kuona kwamba tumetengeneza kitu hiki kimependwa, wanasema kwamba bana, msichukue tena. Sasa serikali ingeweza kutusaidia hiyo eneo tukaweza kulipata, tukiongea na mwenye nao pia naweza kusema basi.
Walikuwa wanakuja kuangalia kuja KIGOMA.
Nipe hela kadhaa ili muweze kushika hii nafasi, muwe mnajichukulia udongo vizuri. Na pia tuna changamoto zingine nyingi ya kuweza kufikisha hizi bidhaa zetu sokoni. Na zenyewe pia tuna changamoto kubwa, kwa sababu tukija kucheki sehemu tunavyotoa vifaa ni sehemu mbalimbali kabisa, na pia hatuna mtaji wa kuweza kununua hivyo vitu. Ndiyo maana unaona tunazalisha vitu vidogo sana kwa mtaji. Sasa kiujumla hatuna mtaji. Tungekuwa kama wametuambia watu wa SIDO wakitusapoti, tutaweza kufanya na kitu kikubwa zaidi ya hiki.